La Mungu katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 4, 1 Corinthians chapter 4 verse 1 and 2. Wakorintho wa kwanza mlango ni 4 mstari wa kwanza na wa pili. Na neno lasema hivi: mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za mbingu, siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Tukae chini. Nashukuru Mungu sababu ya neema yake. Nataka kuzungumza kuhusu mambo concerning stewardship, jambo ambalo linatuelekeza kujua Biblia inasema kuhusu wakili. Maana wakili ni mtu yule anayesimamia mambo ama mtu mwingine mahali, ama mtu anasimamia mali ya mtu mwingine. Kwa njia nyingine ni mtu ako pale kwa niaba na analifanya kwa niaba, na anapolifanya analifanya vizuri. Lazima awe mtu mwangalifu sana, lazima ajue analolifanya, maana akifanya vibaya ni kama yeye amejifanyishia vibaya. Kwa hivyo huyu steward is a person who manage others' properties or finances or affairs. Anadhaminiwa mambo na mali, anakuwa pale as a administrator, anaweza kuwa pale as a agent ya mambo ya watu wengine na kuangalia na kufanya vile inavyostahili. Anakuwa trusted, na ndiposa Biblia inasema ya kwamba ni mawakili wa siri za Mungu. Mungu ana mali zake, na Mungu yeye ndiye mwenye kila kitu. Ni vizuri kujua hata saa hii anatafuta mtu anaweza kumdhaminia mali hizo, anatafuta mtu anaweza kumdhaminia mali zake, na si mali tu, ni mambo isiyo ya kawaida. Na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu kila wakati ana make sure anatafuta mtu anaweza kumdhaminia. Biblia inasema ya kwamba mbingu na nchi ni mali zake Mungu, na inasema the earth is the Lord and everything in it. Whatever, chochote kilicho katika duniani ni ya Mungu, na mali zile ziliko huko ni za Mungu. Dunia hii hakuna mtu anaweza kujidai na chochote, hakuna. Tuna wengi tumewaona na tumewasikia, tumesoma historia waliyekuwa katika dunia hii, na walikuwa wafikiria dunia ni yao, na walikuwa wanaponda mali kabisa, na hiyo si baya kuponda mali, ukipata nafasi ponda, lakini ni vizuri kujua hii ni mali ya mwenyewe, na ni vyema kujua dunia hii hakuna mtu ana chake. Chochote ulicho nacho si chako, ni cha mwenyewe.
Unafikiria wakati mwingine ni chako. Leo nimekuja kukubadilisha mawazo na waanze kujua ulicho nacho ni mali ya mwenyewe, ni ya Mungu. Maana neno nasema katika kitabu cha Zaburi 24, wacha nisome usione ni kama ninakunyang'anya mali, na ninajua watu wengine vile wanafanya bidii na juhudi ni garao wajipate na kila kitu, na wengine wataka hata dunia iwe yao, na wengine waweza kufanya lolote ili wakuwe na mali ile. Neno la Mungu lasema hivi, Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu, dunia na wote wakaao ndani yake. Hata wewe mwenyewe si mali yako, na kile ulicho nacho si yangu, ni ya Mungu. Na ni vyema kuwa na that mentality in your life. Na popote unaponisikia na unaponiona, ni vizuri usikilize. Dunia na vyote vilioko na vijazavyo dunia hii ni mali ya Mungu, na watu wale wako dunia hii ni wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kwanza kuelewa, na ukijua hivyo utaishi dunia hii vizuri, na utaishi hii dunia na amani. Na Paulo mtumishi wa Mungu anawashauri wapendwa wetu wa ndugu wa Korintho, na kawaambia ni vizuri tuelewe na tufahamu na ijulikane kwetu na watu wote watuone sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hata kama tunatembea dunia hii, Paulo anawaeleza jambo la kwanza, sisi ni watumishi, akina Paulo na Apolo na wale wengine. Na hivyo ni vizuri watu dunia hii wako na vipawa tofauti na hata wako na professional tofauti. Ni vizuri jinsivyo wewe ulivyo tukuhesabu hivyo. Kama wewe ni mwana biashara, tukuhesabu na heshima ya mwanabiashara. Kama wewe ni mwalimu, tukuhesabu hivyo. Kama wewe ni askari, tukuhesabu hivyo. Kama wewe ni daktari, hivyo. Kama wewe ni mwanasiasa, tukuhesabu hivyo. Jinsivyo ulivyo wewe wajielewa ndugu, vile ulivyo, tukuone hivyo. Maana hakuna mtu hana lile analolifanya dunia hii. Hata kama huheshimu lile unalolifanya, wacha tukuone hivyo, wacha tukuone wewe ni mwalimu plus wakili wa mali za Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakili, wewe ni your advocate, wewe ni manager, wewe umewekwa pale usimamie mali ya Mungu katika laini yako. Maana mimi ni mchungaji na ni mimi nimewekwa hapa kama mchungaji na wakili wa mali za Mungu. Na hata wewe vile ulivyo na ile kazi unafanya, tukuhesabu hivyo, plus wakili wa mali za Mungu. Na wakili wa mali za Mungu ni Mungu anakufanya kuwa hivyo. Na ni vizuri kuelewa kama neno la Mungu linavyosema. Paulo anazungumzia watu, unapoishi dunia hii, jambo la kwanza Akajielekeza kidole na ndugu walio watumishi pamoja na yeye, akasema mjue sisi ni watumishi wa Kristo, na wewe ni nani? Alafu akasema na mawakili wa mali, wa siri za Mungu na mali za Mungu. Na ndivyo neno nasema katika pale tumesoma Zaburi, na hapo ningetaka tujifundishe mambo kadha wa kadha ili uweze kujua na ujielewe vile ulivyo. The principles of ownership. The principles of ownership. Katika dunia hii ni vizuri kujua na ni vizuri ieleweke kinaganaga ya kwamba dunia hii tunayoishi kila kitu ni mali ya Mungu, na wewe inategemea unatumia mali za Mungu namna gani, na si kutumia tu. Ni Mungu pale mwanzo, God creates everything and puts in order. Mungu ndiye aliumba kila kitu na akaiweka mahali pake. Na katika hali ile alipomaliza kuumba, akamuumba mwanadamu, akamuumba akampeleka kwenye mali zote. Mwanadamu mwanzo Mungu alimuumba na akampeleka mahali kwenye mali zake, maana alimuumba akampeleka katika shamba la Edeni, mahali kulikuwa na kila kitu, na akakaa pale na wakawa vile aliyofanya, na wakawa wanadamu. Adamu na Eve waliwekwa pale, na Mungu akawaambia, hii shamba mkule kila kitu na mtawale na mfanye lolote, na akawapa that dominion ili waweze kutawala vitu za dunia hii, na akawaweka pale, na hakuna kitu alikuwa amewapimia. Hapana, zote zilikuwa zao. Wakitaka kula matunda wakakula, wakitaka kula hiki wanakula, wakawa kati zake Mungu. Ili yani wakati unaamuka na kufanya kazi, lolote unalolifanya usione ni kama unafanya kinyume na mpango wa Mungu, ni ufanyie kazi mali za Mungu. Praise the Lord. Ufanyie kazi. Na ndivyo neno linasema, ili afanye kazi as a steward, akiwa mwangalizi, msimamizi, kila kitu kikae in order, sababu ni mali za Mungu. Na katika hali ile ni vizuri kujua Mungu anamwachia mwanadamu aitawale kwa niaba ya Mungu. Ulicho nacho na mahali wewe wafika, ni vizuri kujua unafanya kwa niaba ya Mungu. Na ni Mungu wa 8, Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na mstari wa 17 na 18, hapo utasikia ni ya kwamba neno la Mungu linasema ni Mungu anayepeana that ability ya kuwa na mali. Ni Mungu anapeana uwezo wa kuwa na mali. It's not your power, not your strength. No, it's the Lord your God give you the ability to produce wealth. Elewa hivi, usidhanie na usijidanganye na mawazo yako na akili zako nyingi ama ndogo. Ate ulicho nacho ni akili Mali zako, ni nguvu zako, ni uwezo wako. Neno linasema ni Mungu tu anapeana that ability ya kuwa na mali, to produce that wealth. Ni Mungu. Usione ni kama wakati mwingine ninaangaliaga dunia na watu, na wakati mwingine ninashangaa nikiona watu hawajui na nikiona watu hawaelewi. Ulicho nacho ni mali ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kujiambia, whatever I have is belongs to God. I'm just there as a manager. Praise the Lord. Just a steward. Kwa hivyo ni vizuri kulinda mali vizuri, na ni Mungu tu anaweza kukupatia. Unajua Ayubu alisema hivi, nilikuja dunia hii uchi, na akasema and I think nitarudi hivyo, and I'm sure alirudi hivyo. Mtu anapozaliwa hakuwagi na kitu. Anapozaliwa na kuwa naked, anapewa kaguo, kashuka, anafunikwa vizuri, na anakuwa anaanza kupewa uwezo wa kupata uwezo. Kwa hivyo kama wataka kuwa na mali za kufurahia dunia hii, ni vizuri kujiunganisha vizuri na Mungu vizuri, na ni vizuri kujua hivyo. Akasema sina la kujidai nalo dunia hii, maana uchi nilikuja na nitarudi uchi. But mimi ninaongea, wakati uliingia dunia hii na wakati utatoka, there between, understand, hapo ni wewe na Mungu, na Mungu ni mwaminifu na ata make sure uenjoy maisha ya dunia hii, maana wewe ni mali ya Mungu na chochote ulicho nacho ni mali yake Mungu. Jambo ni hili na swali ni hili, mpaka mahali tumefika, maana neno linasema naye yule ambaye ni mawakili inayohitajiwa wakili kuwa mtu mwaminifu. Inahitajika yule mtu awe mwaminifu, awe mwaminifu na mali za Mungu. Wakati mwingine ninashangaa sana na wanasiasa wetu, na ni vizuri kusema wazi, wakati mwingine ninawachekelea, maana hawajifundishi na wanasiasa waliokuwa mbele zao. Na ukiona mtu hawezi kujifundisha na makosa yake, na hawezi kujifundisha na makosa ya mtu mwingine aliyefanya, huyo ni mjinga wa mwisho. Watu waliiba mali wakajiwekea na wakakufa wakaziacha. Praise the Lord. Mtu anaiba billions and billions na anakufa, anaenda bila chochote. Badala ziwe baraka kwa jamii yake na watu wao, zinakuwa shida na tabu za kuwa wauane. Unaona mtu badala ajifundishe na watu wengine. Wakati mwingine naangaliaga corruption in our country. Corruption. Mtu anapochaguliwa mahali anawekwa pale asimamie mali ya watu na mali ya Mungu. Badala ya kuangalia vizuri na kuilinda, anakuwa mwizi, corrupt, mpaka serikali yenyewe inaanza kulia. Na ni vizuri ajifundishe na waliokuwa mbele yake, ma MP, ma MCA, waliokuwa mbele yao waliiba, walisaidika na nini? Walikufa wakaziacha, zikaanza kuua watu wao. Maana si vitu zimekuwa zimeangaliwa vizuri. Ndivyo.
Tujue na tuelewe mali ya dunia hii Mungu aweza kutudhaminia. Mpaka mahali nimefika, nataka uanze kujiuliza, mimi Mungu amenidhaminia nini na nini? Ni mali gani hii Mungu amekupatia sasa? Wewe ni mali gani? In your professional, Mungu amekudhaminia hii. Ujue wewe vile ulivyo umedhaminiwa hii, na katika kudhaminiwa unastahili kujua njia moja utakayofanya na iwe ya faida kwako katika maisha ni kumake sure unafanya kama vile Mungu angefanya. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wakati mwingine naangaliaga vile Mungu aliumba dunia na siku ya saba akapumzika, na mwanadamu akamweka pale aendeleshe kazi ya Mungu ya uumbaji. Dunia wakati Mungu alipumzika haikuwa vile ilivyo. Umaridadi tunaona dunia hii ni kazi ya mikono ya wanadamu, na wanafanya hivyo na dunia inakuwa smart na inakuwa imerembeka vizuri. Wewe umedhaminiwa nini? Mpaka mahali tumefika, swali ni hii, are you worthy? Wewe unaona kama unastahili kuongezewa ama unastahili kukaa hivyo? Maana ukijua ni Mungu, neno la Mungu linasema Mungu anaanzia mtu kidogo. Kama anakudhaminia kidogo, ndivyo aweza kukudhaminia hata nyingi. Nyakati hizi tunaishi, unasimamia mali ya Mungu namna gani? Na kila mtu amezaliwa dunia hii, mradi tu unapumua, unapumua, wewe ni wakili wa mali za Mungu. Praise the Lord. Wewe ni wakili. Hata mtoto ni wakili. Na kama mzazi, huyo mtoto umepewa, make sure unamuweka katika njia nzuri, ili akiendelea kukua awe mtu anaweza kudhaminiwa mara nyingi. Wakati mwingine naonaga serikali yetu inadhaminia mtu, anapewa pesa za kutengeneza barabara kama hii yetu ama na ile ingine. Yeye anafikiria ni zake na anapewa atengeneze barabara, na hiyo barabara iwe smart, gari zile zinapitia pale na maeneo ya area hiyo ipate kuinuka, lakini anatumia vibaya. But God is faithful. Sisi ni mawakili wa mali za Mungu. Jambo unastahili kulielewa, siku moja utapeana hesabu. One day, one time you give an account. Ni lazima kujua I'm accountable na mali zile, na siku moja utatoa hesabu na utapeana kwa nini ulifanya hivyo, na utapeana kwa nini ulifanya hivyo, na utapeana na utasema kwa nini ulitenda hivi, kwa nini, kwa nini. Na si siku nyingi zinakuja, by the way, si nyingi. Hivi karibuni utatoa hesabu. Mali ulipewa na Mungu ulitumiaje? Mali Mungu alipeana kwako ulizitumiaje? Umeisimamia vizuri? Wakati mwingine naona mtu anaomba Mungu, na hiyo ni ombi la kila mtu. Mungu, ninakuomba unibariki, naomba uniongezee. Je, unapeana hesabu ya zile alikuwa amekupatia? Ulizitumiaje? Unajua kuna baraka zingine watu wanabarikiwa nazo, badala ziwasaidie kuwa karibu na Mungu, zinawasaidia kuwa mbali na Mungu. Na hiyo ndiyo sababu wakati mwingine Mungu hawezi kutudhaminia mambo mengine. Anaona, hebu kumbuka juzi kile alikudhaminia, akaachilia.
Ifujike. Wakati jamii yako, wakati hukuwa na mali, mlikuwa na ushirika mzuri na mlikuwa na mpaka kulikuwa na home, a family fellowship, lakini mali ilipoingia ikafanya jamii yako ifujike, wakaanza kukosa wewe. Wewe ulikaanza kukosekana sababu ya mali. That means husimamii vizuri. Na ni vizuri mahali unaponisikiliza na wewe mahali unaponiona, ni kueleze, simamia mali ya Mungu vizuri. Praise the Lord. Simamia vizuri. Mungu akikupatia kitu, akikupatia gari, si gari ya kukusaidia kwenda mipango ya kando, aha, ni gari ya kuleta baraka katika jamii, nalo jina la Bwana likapewa utukufu. Wewe kile Mungu amekudhaminia, wewe umepewa mali za kila namna. Je, umeisimamia namna gani? Ni jukumu lako na ni jukumu langu la kujua ninastahili kutoa hesabu. Na kabla usiku ya kufika, unajua neno lasema tutakaposimama mbele zake Mungu tutapeana hesabu ya jambo lolote ulikuwa nalo, kwa neno lolote ulilitoa. Edi kabla ufike pale, jiite kama mkutano. And in that committee ujiulize, nimesimamia mali ya Mungu namna gani? Maana dunia hii mali yote ni ya Mungu na wewe ni wa Mungu, elewa hivyo. Wewe na Mungu na mali hauwezi kutenganishwa. Mungu aweza kukupatia chochote, anything. Aweza kukutajirisha, aweza kukupatia mali nyingi, lakini uelewe si zako, ni za Mungu. Na inapofika wakati wa kutoka dunia hii, hakuna kitu naenda nayo, zote unawacha, na Mungu anadhaminia watu wengine. Tuombeni. Baba wa milele, katika jina la Yesu, ilikupendeza na ukaona inastahili tuwe mawakili wa mali zako na hata mawakili wa siri zote za Mungu za mbinguni. Zidi kutufunulia, zidi kutupatia mali zako, nasi ukatusaidie kuwa waaminifu tunapokuwakilisha kwa kila kona, maana wewe ni mwaminifu. Tunaomba tukijua Baba, katika uaminifu wetu ndivyo utazidi kutuongezea kidogo tulicho nacho. Katika uaminifu itakuwa nyingi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. And God bless you.